Sawa, nawashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Naona mmenigusia swali kuhusu yanayotokea Mashariki ya Kati huko ambayo ni vita. Tunaona vita pale, kuna Marekani, lakini tunaona kuna Irani na Israeli. Nakumbuka kama mnakumbuka, ishawahi kutikiswa na Irani, ishawahi kutikiswa na Waisraeli, lakini ikakaa sawa sasa hivi sasa. Lakini nyuma hapa nilijaribu kuzungumza na waandishi wa habari nikawaambia, mimi kwa maoni yangu Joseph Yona wa Chalinze, natamani ile vita isitokee. Yaani natamani ujue vita ile ni kati ya sisimizi na tembo. Yaani maana yake Irani ni sisimizi, Marekani ni tembo. Hiyo sio vita, hiyo ni matatizo. Yaani ili Irani impige Marekani, maana yake ni sisimizi aingie kwenye mkonga ule wa tembo. Kwa hiyo haiwezekani, huwa ni nadra sana kutokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo tembo anayekufa kwa sisimizi ni ngumu, lakini sisimizi wanakanyagwa na tembo kila siku. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi ndugu zangu, kilichofanyika na Marekani leo, mzee wetu Ayatollah Ali Khamenei amefariki dunia kwa ile jengo kupigwa. Maana yake baada ya uchokozi wa dakika moja tu, Marekani analaza viongozi wakubwa wa Irani zaidi ya viongozi 8, 9, 10. Maana yake chini amelala kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei, amelala waziri wa ulinzi, amelala mkuu wa majeshi na viongozi wengine mawaziri wote wamelala chini. Lakini miundombinu inazidi kubutuliwa na baadhi ya maeneo nyeti yanabutuliwa na Marekani. Marekani kushindana na Irani sio sawa, lazima watafute namna ya kuzungumza. Lakini Waafrika sisi tunaoshangilia ni kwamba leo kadri mapambano yanavyoendelea, maana yake Irani inaweza kupigwa zaidi, mafuta yakapanda bei, mafuta yakipanda bei, maana yake leo bidhaa masokoni zitapanda bei. Na ndio maana sisi wazalendo wa kawaida tunaombea hii vita isiwepo, kwa sababu ni vita kati ya sisimizi na tembo. Lakini mnajua ninyi waandishi wa habari, kwanza naomba niwafafanulie, hata kiongozi atakayekuja ataitwa Ayatollah. Ayatollah ni kiongozi mkuu wa kiimani, dini ya Kiislamu. Yaani neno Ayatollah ni kwetu tutamuita nani? Mufti au tunamuita nani huyu mufti eh? Kwetu tunamuita mufti, kule wanamuita Ayatollah. Maana yake kila kiongozi wa dini ya Kiislamu atakayekuja pale ataitwa Ayatollah. Maana yake Ali Khamenei ndio ameshafariki dunia, tunamwombea apumzike kwa amani na Mwenyezi Mungu aiweke roho yake pema peponi. Lakini kubwa ambalo nilikuwa nataka tuzungumze ni kuhusu Marekani. Wenzetu hawa Marekani hawa all the time wanaangalia mafuta. Na ndio maana wameipiga Kuwait, wamepiga nchi nyingi, wamepiga Iraq, Saddam Hussein, kama mna kumbukumbu nzuri. Saddam Hussein alikuwa na mafuta yake naye katengenezwa mazingira akamalizwa. Imetoka hapo kaondoka kwenda kumpiga nani nchi gani tena? Ndugu yetu tulikuwa tunampenda sana hapa Gaddafi, Libya. Libya hapa Gaddafi. Gaddafi naye kwa kipindi cha Obama naye kapigwa kwaondoka. Sasa hivi tuko kwenye Irani, napo ndio hivyo, Irani naye imeshapigwa na kiongozi mkuu wa nchi ndio kwa heri mwalimu. Kwa hiyo vitu vingine kubwa zaidi ambalo Marekani anaangalia ni uchumi wake. Uchumi wake, na anapenda sana nchi zenye mafuta hizi. Na ndio maana all the time anaenda kupigania haki zake kwenye nchi ambazo zina mafuta. Na nchi nyingi zenye mafuta ni nchi za Kiarabu. Lakini katika hizi nchi zenye mafuta, moja ni marafiki zake ambao ni Saudi Arabia, huko hana shida nao kabisa wale. Lakini nchi iliyokuwa imebaki, ambayo ilikuwa imebaki imesimamia misingi ya kutetea rasilimali kwa ajili ya wananchi wake ni Irani. Irani ndio ilisimama wala haikuyumba, kwa sababu Khamenei baada ya kuchukua nchi ile alihakikisha rasilimali za nchi ile ziwanufaisha watu wa Irani. So wakati anapambana kuwanufaisha watu wa Irani, ndio haya yakatokea sasa. Marekani anataka mafuta. Anataka mafuta. Khamenei hataki, anataka zile rasilimali zimnufaishe Muirani. Sasa Marekani anatengeneza mazingira sasa. Mazingira ya kumchafua mara dikteta, kumchafua mara muuaji. Kama hivyo hivyo alivyoenda Venezuela akamchukua rais wake akamwenda sasa amemficha wapi? Sasa Khamenei ameshindwa, alikuwa anajua hawezi kwenda kumchukua. Manake Venezuela ameenda amemchukua tu amemweka pembeni. Sasa Irani anajua ni ngumu kuingia mule ndani, ndio maana amefumua ile jengo na amemuua kiongozi na viongozi wote kwa ajili ya mapambano yake mafuta. Lakini kubwa ambalo mimi nataka kusema, ule ni uonevu. Kauli yangu ni kwamba ule ni uonevu kwa sababu unaenda kuonea sisimizi badala ya kukaa kuendelea kujadiliana.
Yona kusema kwamba Irani hana nguvu ya kupigana na Marekani.
Hana uwezo wa kupigana na Marekani. Sio Irani tu. Tena naomba unoti kauli. Sio Irani, sio China, sio Urusi, sio Korea Kusini wala Kaskazini. Nazungumzia achana ile ya Kusini, Kaskazini yule. Nani anaitwa Kim Jong Un, sawa? Yaani acha Irani, weka pembeni. Naanza hapa, unielewe. Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un, kile kipanki kile akiwezi kupigana Marekani. Dakika moja wanakimaliza. Ila tu kwa sababu yeye sio Muislamu, weka pembeni. Huyu Urusi hawezi kupigana na Marekani, ana kifaa cha kupigana na Marekani. Syria mwenyewe amemuweza, anamuweza Marekani. Si anapigwa sekunde mbili. Huyo Putin, Vladimir Putin hawezi kupigana na Marekani. Nenda China kwa Xi Jinping. Teknolojia China ni mtu wa uchumi, lakini hana uwezo hata kiuchumi. Marekani anawazidi zaidi ya asilimia 90 mataifa yote. Angalia kwenye World Bank, nenda Uswisi, Google hapo kwenye World Bank, angalia uwezo wa kiuchumi wa Marekani, angalia uwezo wa silaha wa Marekani, angalia kila kitu, ndege za kivita, marisasi, maviwanda ya kutengenezea mabomu, yote Marekani anayo. Maana yake Marekani ana ndege nyingine hata uelewi hii ni ndege imetoka. Nilikuwa naangalia ndege moja rafiki yangu inaenda Irani, inawekewa mafuta angani. Halafu unapigana na huyo. Maana yake hiyo ni vita kati ya tembo na sisimizi. Irani asingeweza kutia mguu kwa Marekani, asingeweza hata kidogo. Urusi hawezi, hivyo hivyo China hawezi, wala Korea hawawezi kupigana na Marekani. Hii mengine ni porojo, tunapigana mdomoni tu, tunaweza kiduku kiduku kiduku. Hizo ni stori za mtaani, lakini ukiangalia uwezo ni vitu viwili tofauti, ni sisimizi na tembo.
Mwisho wa hiyo unaiona wapi? Mwisho wa vita hii ambayo inaendelea kwa Iran.
Mwisho Irani atanyosha mikono, kwa sababu kama namuona Trump anazidi kusisitiza, lakini bahati nzuri Trump ameomba mazungumzo. Naomba Irani wafikie kipindi tu wazungumze, maisha yaishe. Lakini mwisho wa siku haiwezekani mtu amekurazia viongozi wakubwa wa nchi zaidi ya 10 wamewekwa ardhini kwa dakika tu. Leo unateua wengine watawekwa ardhini, utaleta ateka ardhini. Mwisho wa siku tukubali kwamba hili taifa limetuzidi, kuna watu wametuzidi. Lazima tufikie kipindi tukubaliane nao, maisha yaendelee. Lakini tukiendelea kuwa na kichwa ngumu, watakutandika na maisha yataendelea kama kawaida, na mwisho utasambaratisha taifa la Irani. Ukisambaratisha taifa la Irani utakuwa umeua watu, kwa sababu ujue vita haiangalii, vita haina macho mwanangu, nawaambieni. Yaani kwa mfano, naomba nitolee mfano na muweke hapo, mchomeke hapa. Oktoba 29 ilikuwa siku ya uchaguzi. Maana yake yeyote atakayeleta mambo nini, hii bunduki haina macho, huwa haina macho. Sasa zile mabomu ya Marekani yale hayana macho, yataenda hadi kwenye mashule huko. Maana yake tutaua Wairani wengi, tutabomoa majengo mengi, miundombinu mingi. Maana yake mwisho wa siku Irani itabaki kuwa magofu. Sasa ili Irani isiwe kama Iraki magofu, ili Irani isiwe kama Libya, leo watu wa Libya wanatangatanga, lazima viongozi wa Irani watumie busara kuhakikisha wanalilinda taifa lao kwa kuongea na Marekani ili wamalize tofauti zao na maisha yaendelee wa Irani. Asante sana.